Kwamba mipango yoyote ile ambayo tunakuwa nayo kwanza iweze kuruhusiwa katika mapenzi ya Mungu. Moyo wa mwanadamu unaazimia nini cha kufanya, lakini Bwana ndiye anaongoza njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Mithali 16 na ule mstari wa 9 utaona hiyo. Lakini tuangalie andiko lingine ambalo pia tunajengea msingi katika Wagalatia ile sura ya 2 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena niliye hai, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani wa mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa kwa ajili yangu. Kujikana ni kukubali kufa pamoja na Kristo, ni kukubali kuyaacha yale yote yanayopendeza mwili, lakini hayampi Mungu utukufu. Ni kubali kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni kukubali kufa kwa ajili ya Kristo na kuishi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha mapya yanayotolewa, yanayotawaliwa na Yesu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena nyingine, jitwike msalaba wako kila siku. Jitwike msalaba wako kila siku. Baada ya kujikana mwenyewe, anaongeza neno lingine, anasema jitwike msalaba wako kila siku. Tayari umeshafanya maamuzi ya kujikana. Hatua inayofuata sasa ni ya wewe kutembea naye, kuchukua msalaba wako kila siku. Ni uamuzi unaorudiwa leo, ni uamuzi unaorudiwa kesho, ni uamuzi unaorudiwa kesho kutwa, ni uamuzi unaorudiwa siku zote za maisha yako. Ni lazima tuchukue msalaba kila siku, sio siku ya leo tu basi na kesho tunaacha msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ya Mungu tunaamua kuchagua machaguzi mawili kila siku, aidha kumtii Mungu au kumtii mwili, kumtii Mungu kuitii nafsi, kumtii Mungu kuitii nafsi. Utakutana na hayo mambo mawili. Mkesha umekuja, kuna mkesha hapa usiku, jamani, sikia sauti na kutangazia njooni, kuna mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia Roho Mtakatifu anaanza kukuambia ndani kuna mkesha, sauti ya pole sana, nenda mwanangu. Lakini unakuja sababu mbalimbali, nimechoka, sababu mbalimbali, mbona wewe umetoka usiku sana, sababu mbalimbali ziko nyingi za mwili. Hapo unaamua kuutii mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unalala unasimama kidogo, ukiwa unalala unasimama kidogo, unaamua kuutii mwili baada ya kuutii Mungu. Kwa hiyo kila siku utakutana na hayo maamuzi. Uko kwenye kwaya, njoo kwenye kwaya, unapata sababu za kufanya, unaamua kutii mwili, kutii nafsi, lakini unamwacha, unamdharau Mungu. Ndio tafsiri ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila siku tunakabiliana na maamuzi ya kumtii Mungu au kumdharau Mungu na kutii nafsi au kumtii shetani. Kwa hiyo shetani amefungwa kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tunapokuwa tunapingana na Mungu, maana yake nyingine tunafanya mapenzi ya shetani. Luka 9:20 anasema jitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hiyo msalaba wa leo hauwezi kusema nitaubeba kesho. Wa kesho huwezi kusema nitaubeba kesho kutwa. Kila siku lazima ubebe msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lingine, kuchukua msalaba wako kila siku, maana yake si kwa Jumapili pekee, si kwa Jumapili pekee. Watu wengi sana wanabeba msalaba wanapokuwa kanisani kama hivi. Watu wengi sana wanabeba msalaba wanapokuwa kwenye maombi. Watu wengi sana wanabeba msalaba tunapokuwa kwenye ibada. Lakini Jumatatu anapokuwa nyumbani, msalaba ameuacha kanisani. Jumatatu anapokuwa kazini, msalaba ameuacha kanisani. Jumatatu anapokuwa kwenye vikundi vya kijamii, msalaba ameuacha kanisani. Jumanne anapokuwa mazingira mengine ameuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuambia kwamba tuchukue msalaba wetu kila siku tumfuate.
Unapokuwa shuleni ukoje? Katika biashara yako msalaba umewaka wapi? Kwa kila hatua lazima ujitafakari, ujitathmini, msalaba nimeubeba au nimeuacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale ambako hakuna mtu kukuona, matendo yako yakoje? Umebeba msalaba au umeuacha? Umebeba msalaba au umeuacha? Jiulize, msalaba nimeubeba? Yakobo 1:22 anasema, lakini wenye watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Ukristo hauishii tu madhabahuni au katika maombi au ibada. Ukristo upo katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tunapaswa kubeba msalaba kila siku na kuufuata. Lakini pia kuchukua msalaba kila siku ni maisha ya nidhamu ya kiroho. Ni maisha ya nidhamu ya kiroho. Nidhamu katika maombi yanahitaji nidhamu. Maombi haiwezekani kubeba msalaba wako kupitia maombi kila siku, kila wakati, usipokuwa na nidhamu ya maombi. Kwa hiyo inahitaji nidhamu kila siku. Nidhamu ya neno, ya kujipa nafasi ya kusikiliza neno na kusoma neno. Inahitaji nidhamu, sio hali ya kawaida. Utabeba msalaba kupitia nidhamu yako uliyojiwekea juu ya kusoma neno. Nidhamu ya kutii hata unapochoka. Kuna wakati mwingine kweli katika shughuli za kidunia umechoka, lakini je, nidhamu yako ikoje? Unabeba msalaba hata ambapo umechoka. Kuna mazingira umechoka na mwili kweli unakwambia umechoka, lakini nidhamu yako ikoje? Msalaba utauacha. Biblia inasema awe tayari kuchukua msalaba wake kila siku na kunifuata. Na kunifuata. Na ndio maana Paulo anasema katika hiyo Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 31, anasema alipokuwa anawaangalia na kuwafurahia wale watu, anasema napokuwa nawatazama ninafurahi kila siku, kila saa, na najua inanifanya kufa kila siku, kila siku. Anasema kila siku nakufa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 6. Yeye hakumaanisha kufa kwa maana ya kimwili, alimaanisha kufa katika maisha ya kibinafsi, kufa katika uamuzi wetu wa kibinafsi. Hata pale alipochoka bado alikuwa anaomba, hata kama amechoka alikuwa anafunga. Paulo mtumishi wa Mungu. Hata sisi tunaambiwa kuchukua msalaba kila siku. Kuendelea kusema hapana hata kama dhambi inajirudia kila siku. Hata kama dhambi inakuja leo, inakuja kesho, inakuja kesho kutwa, wasema hapana katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uendelee kusema ndio kwa Mungu hata kama itakugharimu, hata kama itakusababisha kuondokewa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema uwe mwaminifu hata kufa, hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumfuata Yesu hata pale hakuna mtu yeyote yule ambaye atakwambia hongera. Hakuna kitu chochote unachokipata faida, lakini thawabu yako ni kubwa mno. Ni rahisi sana kuanza safari ya imani hii tulionayo, lakini ni ngumu kuimaliza pasipokuwa na nidhamu. Ni ngumu kuimaliza pasipokuwa na nidhamu. Wengi wameanza safari wameishia katikati, wengine wameishia njiani, wengine wamesogea mbele kidogo wakaacha safari ya wokovu, wengine wameishia mwisho kabisa karibu na kufika. Inahitaji nidhamu, kujikana. Na Bwana Yesu anasema hata kunifuata lazima achukue msalaba wake kila siku anifuate. Umesamehe leo, samehe leo, samehe kesho, samehe kesho kutwa. Samehe leo, samehe kesho. Usiseme wewe nao umezidi. Samehe leo, samehe kesho, samehe kesho kutwa. Umetenda mema, endelea kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msalaba ni matokeo ya kupata mateso, maumivu kutokana na kumfuata Yesu. Ule uamuzi wa kumfuata Yesu na yale unayoyapata baada ya kumfuata Yesu, huu ndio msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anifuate, anifuate, anifuate. Karibu tunamaliza, anifuate. Sasa baada ya kujikana mwenyewe, kumfuata Yesu, umejitwika msalaba, umejikana, umemfuata Yesu. Hatua ya kumfuata Yesu. Nini maana ya kumfuata Yesu?
Nini maana ya kumfuata Yesu? Kumbe lengo la kujikana na lengo la kuchukua msalaba, msalaba ni mateso ambayo unayapata kutokana na kumfuata Yesu. Lengo la Yesu si tu uchukue msalaba, ujikane, uchukue msalaba, alafu usiwe na matokeo ya ufuasi wa Yesu, inakuwa haina maana. Unakuwa umefanya kazi kubwa isiyokuwa na matokeo. Lengo la Yesu ni anataka ufuasi, anataka umfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ila ndio kuna hatua za mwanzo: kujikana, mateso. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kulipa, kisha unamfuata Yesu. Tuangalie kumfuata Yesu kuna nini? Cha kwanza ni kuiga maisha ya Yesu. Kumfuata Yesu ni kuiga maisha ya Yesu, kufanana naye, kuiga maisha ya Yesu. Kwa hiyo kumfuata Yesu hakumaanishi tu kusikia neno lake, kulikiri jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mshirika kama hivi ulivyo. Kumfuata Yesu huko hakutoshi. Kumfuata Yesu kuna maanisha kufanana naye, kuishi kama alivyoishi, kuenenda kama alivyoenenda, kusema kama alivyonena, alivyosema, kuomba kama alivyokuwa anaomba. Kwa hiyo katika maisha yake jinsi alivyokuwa anaishi duniani, ndivyo na sisi tunapasa kuwa vile vile. Waraka wa kwanza Yohana 2:6 anasema, yeye asemaye kwamba anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo si hadithi. Ukristo ni maisha kabisa ya Yesu juu yetu. Kama tunataka kwenda mbinguni kweli, lazima tuenende kama Yesu alivyoenenda. Kunahitaji kulipa gharama, kutembea katika upendo na unyenyekevu na utii, kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu ni kutembea katika upendo, unyenyekevu na utii. Tulijifunza juu habari ya upendo katika tunda la Roho la upendo wa agape. Kupenda hata pale ambako una maumivu bado utakupenda. Upendo wa agape ni kupenda mtu bila masharti, utapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza juu ya upendo huu, upendo wa Kristo, kusamehe hata pale ambako ulipaswa kulipiza kisasi, lakini neno la Mungu linakuambia msamehe. Kubariki hata adui zako, hata wale waliokulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa mtii hata mauti. Yesu alikuwa mtii. Katika Waebrania 5 mstari wa 8 unaona anasema hata ingawa alikuwa mwana alijifunza kutii kwa mateso aliyompata. Yesu alijifunza kutii. Neno la Mungu linasema kumbe kutii tunaweza kujifunza. Ingawa alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni Mungu, lakini alijifunza kutii kama mwanadamu, kama vile wewe na mimi, hata mauti ya msalaba ilipomkuta. Kwa hiyo kumfuata Yesu ni kuishi maisha ya utii, lakini pia unyenyekevu. Yesu hakutafuta cheo, hakutafuta mali, hakutafuta kutumikiwa. Yesu alikuwa anatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika ile Wafilipi sura ya 6 na 8, sura ya 5 mstari wa 5 na wa 8, Wafilipi 2 sura ya 5 na 8, lakini ukirudi mstari wa 4 unaona pale anasema kila mtu aangalie mambo ya watu wengine kuliko nafsi yake. Halafu ukienda mstari ule wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwepo ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa na hiyo namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni jambo la kushikamana nalo. Alijifanya hana utukufu, akawa mtii. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa mtii hata mauti, hata mauti, hata mauti, hata mauti. Lakini lingine ni kukubali mateso kwa ajili ya haki. Kukubali mateso kwa ajili ya haki. Huu wokovu wa kuamua kusimama katika kweli Simama katika kweli hata kama itakugharimu mateso. Kuna wakati katika safari yetu hii itakugharimu mateso. Wokovu, kuna wakati utapita kwenye mateso. Huwe tayari kuyachukua hayo mateso, ni sehemu ya wokovu wetu wa safari ya kwenda mbinguni. Kama Yesu alivyovumilia mateso katika haki, furahini wewe unaopita katika mateso kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari zetu hizi usije ukarudi nyuma kwa sababu umepata mateso. Simama katika haki, hata kama itakugharimu kupita kwenye mateso. Simama, simama, simama kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu anasema, heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, heri wenye kuteswa kwa ajili ya haki, maana hao watapata rehema. Mateso ni sehemu ya safari yetu ya wokovu. Lazima ujue ni sehemu ya kulipa gharama, ni sehemu ya msalaba. Wengi tunapopita katika mateso tunaacha msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili 3:12 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa au ya kumpendeza Mungu katika Kristo Yesu watauziwa, watateswa. Ndio neno linalotuambia, na wote wapendao kuishi maisha matakatifu na utauwa watateswa. Yapo mateso ya kila namna tutayapitia. Haya yatakupata wewe mtu wa Mungu, ujue ni sehemu ya kubeba msalaba, ya kuchukua msalaba wako na kumfuata Yesu. Usimwache Yesu, usimwache Yesu, usiutwike msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba, beba msalaba wako. Petro wa kwanza 2:21 anasema, Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akiwaachia kielelezo mpate kufuata nyayo zake. Yesu mwenyewe alipita katika mateso. Biblia inasema ya kwamba alituachia kielelezo ili hata sisi tunapopita tujue kabisa Yesu naye alipata. Kwa hiyo mateso ni sehemu ya safari ya wokovu wetu ya kumfuata Yesu. Tusiyakimbie mateso yanapokuja kwa ajili ya haki. Najua ni sehemu, ni msalaba wako katika haki, katika Kristo. Simama katika kweli hata pale unapopoteza baadhi ya mambo. Simama katika haki, simama katika maombi hata kama itakugharimu usingizi, kuacha usingizi. Simama katika maombi hata kama itakugharimu kuacha mambo mengine ya dunia. Simama katika maombi, wakiita maombi njoo, utaikumbuka hiyo sauti baada ya maisha haya mafupi ya duniani. Utaikumbuka, utaikumbuka hiyo sauti. Hilo inakuambia njoo kwenye maombi, ishi maisha matakatifu. Utaikumbuka wakati ukiwa mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ni sasa. Kumfuata Yesu ni safari ya kufanana naye katika tabia, mwenendo na katika mtazamo. Kama yeye alivyoenenda na sisi imetupasa kuenenda hivyo hivyo. Hakuna msalaba bila ufuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ufuasi bila Kristo. Ufuasi wote wa Kristo una msalaba, una mateso, una gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kwa haraka haraka, kwa haraka kidogo, kwa nini watu wengi hawataki kubeba msalaba? Kwa nini watu wengi hawataki kubeba msalaba? Wanaposikia neno msalaba hawataki kuchukua. Kwa nini? Watu wengi sana wanatafuta faida za haraka haraka, wanataka faraja, wanataka faida za kiroho pasipo kugharamia, wanataka faida za kiroho pasipo kujitoa. Wakisikia wana huko wanaombea magari, wanaombea fahari, wanaombea mali, wanaombea fedha, utapata hiki, utapata kile. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya upako, wewe hata kuomba hutaki kuomba, unakuja tu sehemu wachawi wanakimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kulipa gharama ambazo Yesu alizibeba. Kwa nini? Yesu hakuwahi kuahidi hivyo. Yesu alisema tangu mwanzo lazima kujikana, kuchukua msalaba wako na kumfuata. Na ndio maana alipowaambia Yohana 6 mstari wa 66, tangu wakati huo wanafunzi wake wengi wakarudi nyuma wasiandamane naye tena. Ndio wale walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya mali, walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya matokeo ya nje, walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya kupata uponyaji, kwa sababu ya kupata faida za kidunia, lakini wasitake kubeba gharama ya kumfuata Yesu. Wokovu una gharama ya kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walianza lakini wakaishia wakamwacha. Na hata sisi wengi wameanza wakaacha. Usiwe miongoni mwao, usiwe miongoni mwao. Chukua msalaba wako, usiuache, usiuache. Maisha haya yanapita, maisha haya yanapita. Usimwache Yesu, usimwache Yesu kwa sababu ya vitu vinavyopita. Usije kwa ajili ya kutafuta uponyaji au neema au mafanikio. Mtafute Yesu, uwe tayari kulipa gharama. Wengine wanatafuta imani isiyo kulipia gharama. Imani ina gharama. Tunaona katika Waebrania 11 wale watu yaliyowapata kwa ajili ya kuhofia imani. Na ndio maana 12 anasema basi ninyi hata hamjafika kiwango cha kumwaga damu kwa ajili ya kuipigania imani. Haijafika hatua ambako mnaambiwa usipomkubali Yesu unakatwa kichwa. Hamjafika katika kiwango hicho. Ni kiwango cha kutii tu cha kawaida, cha kugharimu tu mambo yako tu mengine mengine na kuyaacha kwa ajili ya Yesu. Dunia inapita na mambo yake yote yanapita. Kwa wengi wanashindwa kubeba msalaba kwa sababu wanamtaka Yesu bila gharama. Wanataka faida, wanataka zile zawadi anazozitoa yeye, lakini hawataki kulipa gharama za kumfuata. Na yeye alisema wazi, lazima ujikane, chukua msalaba wako alafu umfuate. Lakini wengine wanapenda dunia kuliko kumpenda Kristo. Wanapenda dunia kuliko kumpenda Kristo. Watu wanaipenda dunia na mali, wanapenda mali, wanapenda fahari ya dunia, wanapenda kila kitu cha kidunia, lakini hawampendi Kristo. Dunia wanaipenda. Ukiangalia upendo katika mioyo yao kati ya dunia na fahari yake na Kristo, wao wameegemea kwenye kupenda dunia na vitu vyake vyote vya muda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vya muda tu, kuna wakati vitatolewa kama karatasi. Kwa hiyo kumfuata Yesu kunakabiliwa wakati mwingine na mateso ya dunia, kulipa gharama. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10 anatoa mfano wa mtu mmoja anaitwa Dema. Timotheo wa pili 4:10. Ukirudi nyuma kidogo katika mstari wa 7 na utaona mara nyingi sasa wanaitumia sana kwenye mazishi. Nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda. Kila mtu, hata kama mtu alikuwa mpagani, mtu yoyote yule tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashaka una hata kama matangazo yanawekwa hapa vipeperushi, umevipiga vita vizuri vya imani. Nitakuonesha baadaye kidogo Paulo alifanya nini mpaka akasema amevipiga vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi nyuma, anasema Paulo, mimi na mimi namiminwa, nimemiminwa sasa na saa yangu ya kuondoka imekaribia. Anaposema namiminwa, anasema nakaribia kutolewa sadaka dhabihu ya kufa. Anamwambia Timotheo, mimi karibu namiminwa kuwa dhabihu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia nimevipiga imani, nimeilinda, nimevipiga vita vizuri vya imani. Ninapokuambia wokovu ni vita, wokovu ni kubeba gharama, si rahisi kama tunavyoenenda. Ni kuchagua na kujikana maisha, kumtafuta Mungu kila siku.
Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, nami natarajia taji ile ambayo Bwana Yesu atanipa. Si mimi tu, ni pamoja na wale pia watakuwa tayari kubeba gharama, watakuwa tayari kuchukua msalaba. Anawaambia huyu Dema alikuwa ni mtumishi wa Mungu, huenda alikuwa ni mchungaji, askofu. Anasema ameniacha na kuigeukia dunia katika maisha ya sasa. Paulo anasema ameyageukia na kuyapenda maisha ya sasa, amependa dunia, huyo aliniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine dunia inajivunia, ina mvuto wa hali yake. Ndio maana ukirudi katika Luka sura ile ya 4, ukienda kidogo pale utaona Yesu wakati shetani anamjaribu Yesu, anamwambia nimepewa kila kitu na fahari ya dunia, na mimpa mtu yoyote anaonisujudia, mali, fedha, dhahabu na kila kitu, na tamaa zote ambazo wewe ungezitaka zikunufaishe katika mwili, katika nafsi, nampa mtu yoyote, mradi tu anitumikie, anipe roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Hauzi roho yake kwangu, ninamgawia. Yesu akasema nini? Napasa kumwabudu Mungu pekee yake tu. Kwa sasa tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, mwishoni kabisa, huyu Dema ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliacha safari yake. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu kwa kubeba msalaba, hatuendi hivi tu. Mwishoni tutakuwa, tunapofanya hivyo tunashiriki mateso ya Kristo. Tunakuwa sehemu ya kushiriki mateso ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa miongoni mwa kushiriki mateso ya Kristo. Ukisoma katika Wafilipi 3:10 anasema nitajua nijue tu Kristo na nguvu ya ufufuko wake na kushiriki mateso yake, nikifanana naye katika kifo chake. Tunashiriki mateso yake kama alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lingine ni utukufu wa baadaye. Kwa hiyo tunapokea utukufu. Ukisoma katika Warumi 8:17 na mstari wa 18 utausoma hata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine ni uzima wa milele. Ukisoma katika Mathayo 16 na 25 anasema kwa maana mtu atakayenipenda, atakayependa kuokoa maisha yake atayapoteza, na mtu atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Tunapaswa kuyapoteza maisha ya dunia hii ili tumpate Kristo. Tunapata kuyapoteza maisha ya dunia hii ili tumpate. Tusipoyapoteza hatuwezi kumpata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho tuangalie mfano wa Paulo. Mfano wa Paulo ambaye yeye mwenyewe aliamua, usio kasema haya hayawezekani kumfuata Yesu. Inawezekana. Inawezekana kumfuata Yesu. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu kama wewe, kama mimi, mwanadamu. Tena huko nyuma alikuwa akiuzi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokubali kujikana, akachukua msalaba wake, akamfuata Yesu, Paulo alibadilika. Paulo alibadilika. Paulo alipigwa. Paulo alilipa gharama, aliteswa, alipigwa. Hebu tusome mstari wa Wakorintho wa pili 11 mstari wa 24. Tusome pale tumalizie, tunamalizia mstari hiyo ya mwisho. Wakorintho wa pili sura ya 11, namba mtu wa kusoma pale mstari wa 24 nadhani. Mstari wa 24 tuone mateso ya Paulo.
Amen. Anasema kwa Wayahudi mara tano.
Rudi 23.
23. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana,
Anauliza katika tabu kuzidi sana.
kuzidi sana.
Alibeba msalaba. Tuangalie msalaba aliobeba Paulo. Aliyesema nimevipiga vita vizuri vya imani.
Amina. Katika vifungo kuzidi sana,
Katika vifungo kuzidi sana.
katika mapigo kupita kiasi,
Katika mapigo imepita kawaida ya kibinadamu.
katika mauti mara nyingi.
Katika mauti, yani unaona kifo hiki hapa.
Kwa Wayahudi mara tano,
Kawa anazungumza safari. Katika taifa la Wayahudi haya kuna wakati alipigwa mpaka kupoteza fahamu.
nalipa mapigo 40 kasoro moja.
Kuna wakati alipigwa mapigo 39, ile mijeledi kama Yesu aliyopigwa, Paulo alipigwa. Endelea tena.
Amina. 25. Mara tatu nalipigwa kwa bakora,
Mara tatu nalipigwa kwa bakora.
mara moja nalipigwa kwa mawe.
Mara moja kuna wakati walimpiga mawe wakati anakwenda, ukiangalia safari ya pili ya katika sura ile ya 14 Matendo ya Mitume, nenda kasome, utaona alipokuwa Dameski pale alipigwa kwa mawe mpaka akazimia. Timotheo akaja kumchukua.
Amen.
Endelea.
Mara tatu nalivunjikiwa jahazi,
Alikuwa katika kusafiri kwa ajili ya Injili. Huyu Paulo alivunjikiwa na jahazi wakati katikati,
kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini.
kuchwa kucha, asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka usiku, inamkuta amekaa kilindini, hakuna tumaini, hakuna, hamna kula, hamna nini, baridi inampiga tena, bahari ya bahari ile kubwa, unaona jinsi ilivyokuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Amen. 26. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito,
Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, akisafiri hata kwenye mito mikubwa, hatari za wanyang'anyi watakuwa wakimfuata,
hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu,
hatari hata taifa, kwa sababu alikuwa amesimama kwenye kweli, watu walitafuta kumuua.
hatari kwa mataifa mengine,
Hata mataifa mengine yalikuwa yanaenda kuhubiri Injili, waliona kama wameenda kuleta imani nyingine, walitafuta kumuua.
hatari za mjini, hatari za jangwani,
Hatari za mjini, hatari za jangwani, alikuwa kote anapita kuhubiri Injili.
hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo.
Baharini, hata ndugu walikuja kuwajitokeza kwa hila ili kumzuru Paulo. Endelea.
Katika tabu na masumbufu,
Katika tabu na masumbuko aliyapata sana,
katika kukesha mara nyingi,
alikesha mara nyingi, alikuwa na njaa na kiu, alikuwa anafunga sana.
katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi.
Katika baridi, kuna wakati alikuwa uchi anapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi sasa katika ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, tuone sasa alipiga vita vizuri wa imani, tuishie hapo.
Timotheo wa pili
Sura ya 4 mstari wa 7.
hadi mstari wa 7 unasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Rudi mstari wa 6.
kwa maana mimi sasa namiminwa,
Anasema kwa maana mimi sasa namimina. Kumiminwa ni kutolewa dhabihu, kuuliwa.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Anatoa sasa wakati wa kufariki kwangu umefika. Kifo anachokwenda kufa si kifo cha kawaida, ni kifo cha kuteswa.
Nimepiga vita vilivyo vizuri,
Anasema nimevipiga vita vyo vizuri. Unaona vile vita alikuwa anasema katika Wakorintho wa pili 11,
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani ameilinda. Nenda mbele tena.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huyo ndio mtu aliyopiga vita akaimaliza imani akailinda. Hana tofauti na sisi, na Mungu ni mwenye haki. Kwa watu wa Mungu, chukua msalaba wako, usiwache msalaba chini. Paulo alifunga na kuomba. Paulo alihubiri Injili kila kona, katika hatari mbalimbali. Paulo alisimamia haki. Ukiwa umesimama kwa miguu yako, unajua maisha yako jinsi yalivyo, kwamba kwa kipimo cha Paulo, kipimo cha Paulo cha imani nimeilinda, nimevipiga vita vizuri vya imani. Una ujasiri wa kusema hivyo kwamba nimevipiga vita vizuri vya imani? Ndani ya moyo wako una ujasiri wa kusema imani nimeilinda hata sasa. Bwana ukija kunichukua, nimevipiga vita vizuri vya imani. Huo ujasiri unao, ujasiri unao mbele za Mungu. Wanaokwenda mbinguni ni watu ambao wako tayari kujikana, kufa kwa habari ya dunia hii, kufa kwa habari ya mwili na namna ya kidunia, lakini akiutazamia ufalme wa mbinguni. Asiangalie mambo ya sasa kwa namna yanavyoonekana kama wengine wanavyoona, lakini akiutazama mji ule mtakatifu, mji ule mtakatifu.
Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele,
Dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi,
dunia sita,
sitarudi, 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 sitarudi,
sita, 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 sita,
sitarudi,
sita,
sitarudi,
sita,
sitarudi, sitarudi,
sita,
sitarudi,
sita, Ukiwa umekaa kwa dakika chache hizi, jaribu kutafakari.
sitarudi, sitarudi.
Ikiwa Yesu anakuja sasa hivi, anakwambia mwanangu, wakati wako umefika, wakati wako umefika wa kuishi duniani. Utakuwa na ujasiri gani wa kwenda mbele za Bwana? Utakuwa na ujasiri gani wa kwenda mbele za Bwana? Paulo akasema, nimepiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Je, wewe je, wewe je? Wakati ni sasa kutengeneza, kabla mlango hujafungwa, mlango wa rehema. Wakati ni sasa kutengeneza, wakati ni sasa kutengeneza. Tengeneza naye sasa, tengeneza naye sasa. Mwambie Bwana Yesu ya kwamba unataka kuanza naye upya. Mwambie ya kwamba unataka kuanza naye upya. Sione aibu, mwambie kabla mlango haujafungwa. Ukifungwa hautafunguliwa tena, hautafunguliwa tena, hautafunguliwa, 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 hautafunguliwa tena. Wakati ni sasa, wakati ni sasa. Wengi watakukumbuka duniani, lakini kumbe ulikuwa umeshakataliwa mbinguni. Wengi watakuombea, lakini kumbe mbinguni umekataliwa. Sitarudi, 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 sita, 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 sita. Naomba nikuombee sasa, ukiwa umesimama, ukiwa kimya. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, naomba neema juu ya watoto wako, unawajua kuingia kwao na kutoka kwao. Baba, ninaomba tena nafasi nyingine, naomba ukawape nafasi nyingine tena katika jina la Yesu.